Mwalimu mmoja wa masuala ya fedha na maendeleo binafsi aliwahi kusema kwamba kama unashindwa kumiliki kiwango kidogo cha fedha, basi hata upewe kiwango gani kikubwa cha fedha utashindwa kukimiliki, kwa sababu mafanikio yapo katika kuweza kuvimanage na kuvimiliki vile vitu vidogo unavyovipata katika maisha yako. Sasa changamoto moja kubwa ambayo watu wengi wanapitia, yawezekana na wewe unapitia, ni kutaka kumiliki vitu vikubwa kabla ya kujifunza kumiliki vitu vidogo. Sasa vile vile katika tabia zako, katika maisha yako ya kila siku, iwe ni goal setting, mahusiano, masuala ya financial, masuala ya kiimani, kuna baadhi ya vitu vidogo ambavyo ni vya msingi sana, ila kwa sababu wewe unawaza mambo makubwa, unayapuuzia yale madogo ambayo kila siku yanakushape who you are, na mwisho wa siku unashindwa kufikia kule kwenye ule ukubwa ambao unautamani, kwa sababu akili yako inawaza mambo makubwa, inashindwa kumanage mambo madogo. Kwa hiyo jifunze from today, anza kutengeneza tabia ya kuweza kumanage vitu vidogo vizuri na uweze kuona vinakuletea matokeo ya kile ambacho umekipanga. Jaribu kujifunza kuanza kumanage vitu vichache. Ukishaweza ongeza kimoja baada ya kingine. Unaweza ukaanza maybe kama ni mtu unafanya swala la sanaa ya kujifunza kuweka malengo, unaweza kuanza na malengo mawili, ukajipima, ukafuatilia kwa miezi 3, ukajipima tena kwa miezi 6. The more unavyokuwa expert, unaanza kuongeza kidogo, unaenda mwisho wa siku, the more you gain, the more you increase your value, na mwisho wa siku utaishia kufanikiwa na kufikia viwango vingine vya juu katika kila eneo ambalo utaamua kuwekeza katika maisha yako. Kwa hiyo jifunze kumanage vitu vidogo vizuri kwa ufanisi na kwenye quality, ili utakapopata vitu vikubwa uweze kuwa na higher post productive change katika kila eneo utakalowekeza. Take this book, The Change, itakusaidia uweze kujua ni jinsi gani unaweza uka overcome tough times with a positive productive changed mindset. This is your 100% guarantee ili ukafanikiwe na kutimiza hayo malengo yako in tough times.